Unayepitia ndoto mbaya, unaota ndoto mbaya sana za usiku na unatamani kupata msaada wa kiroho wa kuombewa ili uweze kufunguliwa na uweze kuota ndoto za kawaida ili mambo yako yaende vizuri. Jambo la kwanza, fahamu kwamba ndoto inatutaarifu nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Na tunaweza tukasema hakuna ndoto mbaya, ila kuna ndoto yenye taarifa mbaya. Kwa sababu kama huoti ndoto na kama unaota ndoto unasahau, ujue uko kwenye hatari kubwa, kwa sababu hujui nini kinaendelea kwako katika ulimwengu wa roho. Ninaweza nikajua maisha yako hata bila kuniambia chochote, ukiniambia tu unaotaga nini. Ndoto yako moja tu inaweza kunifunulia wewe ni nani na unapitia nini, kwa sababu ndoto zinaelezea maisha halisi ya mtu katika hali ya uhalisia. Na ni muhimu sana kuweza kufanyia kazi ndoto, lakini sio vizuri kuziabudu ndoto, maana kuna mtu anakuwa sasa watumwa wa ndoto. Kila ndoto, kila ndoto. Kuna ndoto za aina nyingi. Kuna ndoto za kawaida tu ambazo zinatokea kulingana na matukio ya siku au mawazo, lakini kuna ndoto ambazo zimebeba ujumbe wa Mungu, zinazosukumwa na Mungu mwenyewe, na kuna ndoto ambazo shetani naye anaweza akawa anafanya mambo yake na kupitia hilo Mungu anatutaarifu nini kinaendelea. Basi unapitia ndoto fulani ambazo zimekuwa mbaya. Yaani katika hali ya tafsiri tunasema ndoto zina taarifa mbaya. Hiyo taarifa ni muhimu kuifanyia kazi. Kama ndoto unaota unakabwa, unaota ndoto unalishwa nyama, unaota ndoto unafanywa kitu fulani, jambo la msingi ni kujitenga na vile vitu. Yaani jitenge na vile vitu. Vile vitu vikijitenga na wewe, hauwezi kupokea taarifa kwamba kuna kitu kinaendelea kibaya katika ulimwengu wa roho. Nataka niombe na wewe sasa. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu ameinua imani yake, mwingine ameinua mkono, mwingine ameweka mkono kwenye kifua, mwingine anatamani kupata ufungulivu wa shida inayomsumbua. Amekuwa akipitia taarifa za ndoto mbaya. Kuna vitu vinaendelea ambavyo sio vya kawaida katika maisha yake. Kwa neema ulionipa kama mtumishi wako, naondoa hilo pepo, naondoa hiyo vita, naondoa hicho chanzo cha kusukuma ndoto mbaya. Ondoka kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo ndoto hiyo inazalishwa, taarifa yoyote ambayo ilikuwa inamaanisha ndoto hiyo, naingia katika ulimwengu wa roho kuifanyia kazi. Naondoa ewe miungu, naondoa ewe mapepo, ewe roho ya kurudishwa nyuma, ewe roho ya majini maaba, ewe roho ya uchawi, ewe roho ya kukabwa, roho ya kuonewa, toka kwa jina la Yesu. Ninyi mnaomfuatiaga usiku na kumvamia, naondoa hilo pepo na kufungua. Mungu akuamshe pale watakapotaka wafanye uharibifu wao. Mungu akuamshe, malaika wakuamshe. Nafuta hayo mandoto yanayoleta taarifa mbaya. Nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu. Lango lako la ndoto likatumike kwa kuleta taarifa njema. Hayo maroho ya giza, uwe uchawi na uganga, hivyo vitu vya kipepo vishindwe kwa jina la Yesu. Vikuachie kwenye fahamu zako, vikuachie kwenye mwili wako. Kama wameweka alama ndani yako, au wameweka kitu chochote ambacho kinawataarifu, au wameweka vitu vyao ambao vinawajulisha kwamba saa hii wanatakiwa kufanyia hivi na vile, au wanaokuja kukupumbaza na kupata kwa usingizi mzito, nafungua ulimwengu wako wa roho. Pokea nguvu, ulinzi na mamlaka. Kila nguvu za giza zikuachie, kila vichochezi vya ndoto mbaya vikuachie. Mwingine unaota ndoto na sahau, Mungu afungue kumbukumbu zako, afungue upande wa kumbukumbu za kiroho, uweze kukumbuka kitakachoendelea katika ulimwengu wa roho, na kataa kuibiwa taarifa na siri za kiroho. Mungu akuweke huru kwa jina la Yesu. Hayo mandoto ya giza kuachie, huo ushawishi wa mandoto ya kipepo akuachie katika jina la Yesu. Funguliwa kuanzia sasa. Vitisho vya ndoto toka, maagano ya vita, maagano ya kuzimu, maagano ya kuchezewa toka kwa jina la Yesu. Natamka ufungulivu kwako, ukalale vizuri, usingizi wako ukawe mzuri, ukaamke vizuri. Na vitisho ambavyo vimeendelea, pengine umeshtuka saa hii, kuna ndoto umeota, na ikemeo ndoto isifanyikiwe, nafuta hayo mambo yasifanyikiwe, nafuta hivyo vitu visitimie katika jina la Yesu. Na haribu vyote ambavyo Mungu amekuonyesha au umefunuliwa visitimie, bali vikatimie vilivyokuwa vyema katika maisha yako. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki, usiogope. Rudia tena maombi haya, yatakupa ujasiri na yatakupa nguvu. Tuko vitani, lakini Mungu ni mshindi mara zote. Naamini Mungu amekushindia, Mungu amekutendea mema, Mungu amekujibu na Mungu atakutendea sawa na haja ya moyo wako. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili, yani Malamba Mwisho. Na hakika Mungu amekufungua, Mungu amekuhudumia. Unatamani uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa? Ingia YouTube wakati huu, na kama uko YouTube, Mungu akubariki, bonyeza alama ya kusubscribe. Kama tayari ushafanya hivyo, Mungu akutendee mema. Na wewe ambao unanifuata kwa njia ya TikTok, barikiwe sana, bonyeza alama ya kunifollow ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Kwa njia ya WhatsApp, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Andika taji lako nami nitakuhudumia. Mungu akubariki, uwe na wakati